Hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yamkini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati watu wanasema ni amani na salama, ndipo uharibifu unapotokea kwa ghafla. Haleluya!
Amen.
Wakati umevuna mahindi yako, umevuna mpunga wako, una pesa za kutosha ndani, unaona sasa mambo yanakwenda vizuri, una mipangilio ya kuweka tairi nyumba yako, chooni weke tairi ukutani na chini, ili ule maisha yaweze kwenda vizuri. Kama una mke mmoja uongeze na wa pili na watatu na wanne na watano hadi 15. Wakati unapanga haya, wakati unapanga haya bila kujua baada ya dakika moja nini kinaweza kikatokea, baada ya sekunde moja nini kinaweza kikatokea. Lakini mipango yako ni kubadilisha maisha yako, urelax, ustarehe katika dunia tuliyonayo.
Mm.
Jamani, si ndivyo tunavyowaza?
Ndivyo.
Akina mama, si ndivyo tunavyowaza? Mashindano, fulani katoa gari fulani, mimi natoa gari fulani, fulani kashusha mjengo fulani, mimi nashusha zaidi ya ule, si ndio? Si ndio yaliyopo?
Amen.
Fulani kafungua duka, sasa mimi nakomesha, nafungua mawili. Sasa wakati unaposema haya, wakati unapopanga haya, ndipo ghafla linatokea la kutokea. Haleluya! Kwa mfano, ndugu yetu hapa, kuna yeyote alitarajia kuwa leo atakuwa hayupo eh? Watu tumezoea umwe sana, si ndio? Biblia inasema uzanipo kuna amani, ndipo uharibifu unapotokea.
Mm.
Uzanipo ndio sehemu ya kula na kunywa, ndipo ghafla vile vyote unaviacha. Ndio maana Mungu akasema cha kwanza tumtangulize yeye. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine mtazidishiwa. Badala ya kutafuta ufalme wa mbinguni, tunatafuta ufalme wa dunia hii ambao mwisho wake ni kilio na kusaga meno. Tumekazana, tuna maarifa ya kuweza kubadilisha fedha, tuna maarifa ya kuweza kutafuta fedha hata kwa kuua tupate fedha, lakini maarifa ya kutafuta ufalme wa Mungu hamna. Tuna maarifa wakati mwingine tunapokuwa na vitu vinaitwa vidumu, kina mama tunafahamu eh? Unapokuwa na kidumu, simu ikiisha chaji, una uwezo wa kuwazima kwa mtu mwingine ili upate mawasiliano, kidumu ukishikilie, si ndio? Lakini kwa habari ya wewe kupungukiwa na imani, habari hiyo haipo. Tunayo maarifa ya duniani, tunazo mbinu za duniani zinazo.